Oye, ni aje mtazamaji wa B Mamba TV, natumai kuwa mzima afya kabisa, na swali unaweza kutufuatilia everyday kwa channel yetu ya B Mamba TV. Fanya kusubscribe na comment and share kuweza kupata all favorite update kupitia channel yetu ya B Mamba TV. Na nikwambie kwamba tomorrow is another day. Fanya cha muhimu leo, cha muhimu ambacho tukifanya leo ni cha ambacho tukifanya hapa na Graz Dancer ambaye ni dancer mkubwa sana ambaye anakubalika kwa hapa katika Nyarugusu, na leo tupo naye tutakwenda kujua mengi zaidi sana kuhusiana naye bana. One of the best shooter mchina mweusi behind the camera ni tag Kevo Mr. Content on this one. Au sio Mr. Content. Ni aje brother?
Fresh.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Harakati nasemaje?
Ziko poa.
Mbona kinyonge sana mzee?
Nafikiria maisha ni maisha kweli.
Maisha ndio. Kwa sasa hivi una mpango gani tuseme?
Mipango ni mingi sana.
Sana usio.
Ya mipango kama ya kutoboa kimaisha.
Kama hivyo.
Kama hivyo yani.
Okay, unajua kabisa kwa mtu ambaye anaweza kuangalia kwa haraka haraka ni kama anaweza kusema kwamba una mtoko fulani hivi, maana umeshine sana bro wangu.
Niseme ni kawaida kwa sababu fans zangu washanizoea kwa vazi zangu nikivaa hivi naashiria nini, kwa hiyo wanajua kazi ipo kweli.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa akikuona kwenye mavazi kama unajua ni muundo wa matukio.
Wanajua ni tukio fulani, kwa hiyo wanajua hata hapa nipo kwenye tukio.
Kitu kama hicho. Okay, unajua wewe ni moja kati ya madensa ambao wanakubalika sana kwa nini Nyarugusu. Tukisema kwamba kwa madensa ambao ni ma legendary pia ni wewe moja kati yao. Hivi unaweza kutuambia kuhusiana na swala gani ambalo unaendelea kupitia mziki wa udensa mpaka sasa hivi hapa, maana ni kama vile udensa hauna tena power sana kwa pande hizi kwa camp.
Ya, niseme tu udensa una power, sema tu kila kitu na mkumbo wake. Kwa hiyo sasa hivi niseme udensa una power kwa sababu madensa wanakubalika tu, sijaona densa ambao amekosa kukubalika kwenye mazingira hapa nyumbani. Kwa hiyo niseme bado upepo haujakaa vizuri. Ukikaa vizuri basi upepo utakuja kwa madensa tena.
Kitu kama hicho sio.
Yeah.
Okay, tukisema kwamba kwa madensa ambao tunawajua kwa hapa kutoka Nyarugusu ni kwamba yupo Alaska ambaye ni Afande Piano ambaye yupo pia na wewe, na pia yupo na densa fulani ambaye anaitwa Rayvanny. Na tugusie hapo hapo kwa Rayvanny, ni densa mmoja ambaye ni mmoja kati ya mafans ama tuseme mmoja kati ya members ambao wapo kwenye Afro Dancers Camp. Na unaweza kutuambiaje kuhusiana na swala ambalo lilikuwa hapa nyuma mahali tokea kwamba gumzo ni kwamba jamaa alikuwa yupo hapa camp, alikuwa kabisa yupo jela. Hivi unaweza kutuambiaje kama wewe kama bosi wake ama kama msimamizi wake?
Ya, unajua hapa Tanzania tunaishi kwa masheria. Kwa hiyo ukikosea lazima uadhibiwe. Kwa hiyo dogo kama alifanya kosa, ndio hiyo ikambidi yeye afungwe tu. Ya, aweke kwanza sero.
Kitu kama hicho.
Kwa hiyo nikasikia hivyo, kwa hiyo ikabidi tuingilie kati sisi kama kundi na familia yake, lakini mpaka hivyo kesi haijaisha. Kwa hiyo huu mwezi wa 4 tariki za kukaribia matariki 23, 25 kule nadhani atarudishwa tena kwenda kusaini kesi. Kwa hiyo akishinda fresh, wale ambao walimstaki wanafungwa wao.
Kama hivyo. Okay.
Ya, ikibidi anabaki tena kule. Kwa hiyo hapo ni kesi yake bro, ni kesi yake. Ya.
Kwa maana wewe kama kiongozi wake ama mmoja kati ya watu ambao ni tunaweza kusema kiupande mwingine wa bosi zake, umeweza kuchukua hatua ipi kufuatana na dancer wako kuweza kupotea kiupande kama hivyo?
Hatua ya kwanza ni kubaki kinyonge pia mpweke.
Kabisa.
Kwa sababu najua kiungo kama kiungo akiwa kama striker wa kundi,
Kabisa.
anatazamiwa sana kwenye Afro Dancers Camp, kwa hata mashabiki wanapendelea kile ambacho anakifanya kila muda kwenye dance. Kwa lazima ninungunike, na pia maswali ni mengi kwa mashabiki, kwa atarudi lini, oh fanya mrudishe, kwa tumemzoea. Na maana mtu akizoeleka na watu, ina maana watu ule mtu kupotea, watu wanaumia sana.
Kama hivyo sio. Hivyo ni kama vile ni pigo kwako kwa wadensa wako wote kuweza kupotea. Tuseme mfano kama alianza Lilian Queen aliweza kuolewa, pia tukienda pia kwa Rayvanny na pia aliweza kupotea. Ni kama vile ni pigo kubwa ambalo unatakiwa kuliangalia kwa makini.
Ya, niseme mimi sio pigo sana kwa kuwa nilifundishwa na mwalimu ambaye aliniambia usimtegemee mtu.
Kabisa.
Ukimtegemea mtu unafeli. Kwa wale pale na wategemea tena siwategemei.
Kabisa.
Kwa najua ukiwa na kitu, kubali kwanza hiki kitu nitakipoteza.
Kabisa.
Na kuwa nacho lakini ipo siku kitapotea. Kwa tayari hiyo imani nishagajiwekea. Kwa hata akipotea yeye kwangu haitoniumiza sana, nitaumia kwa sababu naangalia mashabiki wanataka nini.
Kama hivyo.
Sijiangalii mimi sana.
Kwa hiyo naangalia mashabiki wameumia, kama wameumia inabidi nifanye hichi ili nipate mwingine kama yeye. Kwa hiyo madensa ni wengi ambao nishagawahi kutengeneza sana hapa kambini. Na kila densa na tabia zake. Kwa hiyo mambo kama hayo lazima tuzoeane tu.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Unaona kwa sasa hivi hapo una plan ipi kuweza kuongeza mtu mwingine ama kuweza kufanya foundation nyingine ambayo inaweza ikaja kuziba lile pengo la hao wawili ambao waliweza kutoka?
Ya foundation ya kwanza sasa hivi kuna wanawake ambao nataka niwaweke kwenye kundi, lakini naangalia mikakati mizuri tu, siwezi nikachukua tu mwanamke a trend tu, hamna.
Kabisa.
Lazima kwanza nimpe kozi, mazoezi nini, niwaandae andae wawe vizuri kwenye challenge dance. Pia tofauti na hivyo nataka nifungue dance class. Unajua kama kwa mfano Afande Piano alitoka hapa alienda kule Dar es Salaam, alikuta watu wanajipanga. Utakuta mtu mmoja ana dance class, kwa hiyo anaweka kama kijumba fulani tu. Kwa hiyo unalipia. Ukiingia mule kwa siku ni 10,000. Unafanya mazoezi, unarekodiwa na wasanii wakubwa wanafika mule wanaacha ngoma, ndio faida yako. Ukija kesho kutwa tena nyingine 10,000. Kwa hiyo alitoka hapa kwa sababu mazingira ya kule yako sawa. Lakini alitaka fungue hapa kuchukua madensa Baba Kaila, mimi Grace Dancer, kwa hiyo haikuwezekana. Kisa wewe umeenda huko hauwezi ukaniendesha mimi. Fanya hichi na nikufanyie. Mimi mwenyewe kwanza wewe ulikuwa kwangu. Kwa hiyo lazima kwanza ukubaliane na mikakati yangu. Sio kwa sababu wewe umeenda Dar es Salaam mimi nitishike, sitishiki. Kila mtu na upepo wake na kila mtu na upande wake ambao anakubalika. Kwa hiyo simchukulie kila mtu poa kisa umeenda sehemu. Ila sasa hivi mimi nataka nifungue dance class. Nataka niandae baadhi ya madogo kwa sababu nikiangalia watoto ndo wanakujaga kuwa na future ya dance, vipaji hiyo talent.
Vipaji pia.
Kwa hiyo nataka niwatengeneze watoto wasichana wavulana wakiwa vizuri wakiiva. Kwa hiyo Grace Dancer nitabaki mimi kama mimi hivi kwenye challenge TikTok, kwa hiyo nasimamia tu mitaani madogo hapa unachezaje, leta pesa mimi naikula.
Kama hivyo.
Kwa hiyo nataka nifanye kitu kama hicho yani.
Kweli. Unajua katika madesa ambao walikuwa na jina kubwa sana tuseme, walikuwa ni wakina Baba Kaila, na mpaka sasa hivi ni wadesa ambao tena kiupande mwingine wasikiki. Tunaweza kusema wakina Mbosso pia wale wakina Segovia ni madesa ambao walikuwa wanakubalika, lakini kwa sasa hivi unaweza kutuambiaje kuhusiana na kupotea kwao kwenye game?
Ya niseme tu by the way, cha kwanza ni ile kuzoeleka. Utakuta mtu anazoeleka, huyu tu huyu atakuwa tu wa pombe tu, analipwa tu pombe, ukimpatia pombe anakufanyia kazi. Ya na huyu tu atakuwa tu wa chakula tu, ukimfanyia hivyo kazi inaenda. Kwa hiyo yale mazoea, japokuwa Baba Kaila analipwa pesa, Mbosso analipwa pesa, wengine wanalipwa pesa, lakini yale mazoea, yani kambi nzima ishaga jijengea tu Baba Kaila anakuwaga mtu wa hivi. Kwa kile kitu kinasababisha mtu yani apoteze thamani yake kwenye dance, kwenye kazi.
Kitu kama hicho.
Ya lazima unatengeneza mikakati mizuri. Kwa hiyo nikimshauria mtu hivyo anaona kama namtukana. Kwa hiyo siwezi nikamwongelea sana. Kwa hiyo kama una kitu kingine cha kuongea, achana hicho, tungeendelea.
Okay, tukisema mfano kwa vile kwa wadensa ambao kidogo naweza kusema walikuwa na vipaji, alafu kipi ambacho zaidi sasa kina waharibu, unaweza kusema pombe sijui nini ama ukosefu wa kazi mtaani?
Cha kwanza ni njaa. Kwa sababu madensa wengi wana njaa.
Kabisa.
Kwa kuwa yeye ana njaa, hajaalikwa sehemu atatamani aende afanye kazi. Afu aende kwa mwenye sherehe. Mimi nilicheza mimi, kwa hiyo nipe hela yangu. Sasa mimi niliongea na wewe. Utakuta watu wanabishana kauli. Ndio kisi wasanii wanakuaga hivi, ina maana wanakuaga wanajileta leta. Kwa hiyo kile kitu kinatuharibia sisi sifa yetu. Cha pili ni ile kusema mimi sijui, mimi nishakuwa dancer, mimi nina brand bwana. Nikipiga hata mziki mmoja pale kuna mademu kibao watanipenda, kitu kama hicho. Utakuta ile kucheza cheza for free bila kulipwa pesa, yani mtu thamani yake inashuka.
Inashuka.
Kwa hiyo hicho kitu madensa wanajishusha sana.
Kabisa.
Ya utakuta kundi moja imealikwa hapo Afro Dancer, Alaska anapita anataka hawa wanashabikiwa. Mimi nikipiga hapo mimi nitawazima. Bora nipige kwa bure. Utakuta yeye anacheza pale hajaalikwa. Kumbe ndo Alaska mnamsemaga semaga. Kwa hata Baba Kaila akipita hapo, nipe zangu pombe au madogo ni wakanyage. Kwa hiyo utakuta hicho kitu wengine madensa tunashuka azi kupitia wengine. Bwana, kupitia Grass Dancer nitampata Alaska, nitampata Baba Kaila, nitampata Vanny Boy. Kwa hiyo inakuwa easy, yani madensa kupatikana inakuwa easy. Kwa sababu zamani hapo nilijaribu kuangalia nitengeneze hata kiki na Baba Kaila, pengine mziki utaonekana tofauti, lakini mtu mwenyewe sasa hakuelewa hiyo kiki. Yaani mtu mwenyewe haeleweki. Unaona? Na zamani mziki ulikuwa mzuri, lakini sasa hivi hakuna hata kiki. Utakuta madensa ukimuona huyu unamuona huyu, ukimuona huyu densi za huyu, huyu anazichukua.
Kabisa.
Yaani kama hicho kitu, yani mazoea sana. Ndio maana hata center, yani nilikataga mazoezi ya Youth Center.
Okay.
Kama ni issue, kama madirector wanipi issue, wewe grade au Youth Center.
Ni bora nikose hiyo issue. Kama ni kazi yangu nifuate nyumbani kwangu, simu wanipigie, wana namba zangu. La sivyo mimi siendi kule. Sipendi changamoto za madensa, wana mambo mengi.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Okay, tukiachana na swala la udensa, unajua ni moja kati ya vitu ambavyo viliingia trending sana na ngoma yako fulani kuweza kusikika sana mtaani, na watu walipoweza kuisikia wakasema kwamba huenda ni wewe ambao umeweza kuimba ngoma fulani ambayo inaitwa Call Me. Hivi unaweza kutuambia kwa sasa hivi unacheza pande zote au ni swala tu ambalo lilikuwa ni ngoma mtu mwingine afu akaipiga?
Ya, niseme hilo swali nimelielewa pia. Na pia mtaani linaongeleka sana, utakuta kila mtu anasikia tuende kushoto, rudi kulia, Grade Dancer. Ina maana kila mtu anaitikia hivyo. Nikipita sehemu nasikia hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo utakuta baadhi ya wazazi wengi wanajua Grade Dancer lakini hawamjui ni nani. Nikipita, "Hey, wewe mtoto njoo kwanza." Ndo wewe mtoto wangu kila siku anakutapatapa na kuimbaimba, inakuwa kama wimbo. Kwa hiyo hicho kitu nikaaga chini nikaona amna. Hata kama nitaanza kuimba, kwa acha kwanza nianze na idea kutengeneza jina langu mimi. Hilo ngoma zaidi sana linahusu jina langu, life yangu kwenye mziki. Kwa hiyo nikaona nikifanya hivyo watu watanizoea kwa haraka, hata kama mtu alikuwa anijui, hata kama mimi sijaenda popote pale, lakini kwa sababu ya ngoma yangu mimi nitatambulika.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi mimi naimba na kudensi, na ndio maana unaona kwenye dance si focus sana, najipanga kwenye kuimba ili nikianza niwe kama Chino Wanaman. Kwa hiyo najua watu wengi wananidharau lakini watanikubali.
Kitu kama
Kwenye dance nilianzaga hivi hivi na nikapata watu, nikakuwa natengeneza watu mimi kama mimi na nikakubalika.
inaeleweka.
Kwa hiyo hata kwenye kuimba watu watanikubali. Ila bado nahitaji tu support ya watu wengi wale ambao wanaweza wakani appreciate kwenye kazi yangu.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Okay, unajua kabisa kuwa mwimbaji na kuwa dancer ni kitu ambacho kinaweza kukuletea pia mashabiki na pia kuingiza pia kwenye gharama kubwa. Hivi unaweza kutuambia kwa sasa hivi hapo una mabosi au management yoyote ambayo inakusimamia kwa sasa hivi?
Mabosi sina, maana wote ni wanafiki. Nikipata bosi, oh mimi utakuta mabosi watano niwatumia ngoma zangu ni mbili, lakini moja ndo nimewatumia sana.
Kama hivi. Okay.
Kwa nikienda YouTube nakuta au nasikia tu bwana ngoma yako tushai download, kwa nashindwa kuelewa. Nikimtumia mtu ngoma anaiposti. Mimi mwenyewe sijaposti kazi yangu, kwa nakuta hakuna uaminifu. Ina maana wanadili na akaunti zao ziende, anakunyang'anya password, kwa unakosa kazi.
Kitu kama hicho.
Mpaka sasa natarajia tu nifungue akaunti yangu mimi, alafu nitafute mtu ambaye anaweza akakuwa mwaminifu sasa kwenye kazi ili tufanye kazi vizuri.
Kweli kabisa.
Ya, unajua support sio mpaka pesa sana. Support hata ni vile vitu promotion, utakuta anakugrab account yako kwenye TikTok, kwenye Facebook. Ina maana mtu anakupusha hata kwenye mambo mengine tofauti na kutumia pesa. Kwa mambo kama hayo. Sasa kupata mtu wa hivyo ni kelele.
Kitu kama hicho sio.
Yeah.
Kuna maana kwa sasa hivi hapa unaweza ukawa na ombi gani kwa watu ambao wanakutazama, ama unaweza ukawa na kauli gani kwa wale ambao watu wanaweza kasema kwamba eti nahitaji ni msupport huyu jamaa ama nahitaji ni msupport kwa hili na hili, lakini kuweza kupata inawezekana issue, ili kuweza kupata anaweza akatumia njia gani ama na platform yote ambayo unatumika nayo, kwanza Instagram, Facebook pia na YouTube.
Yeah, niseme tu by the way YouTube ninayo. Ya, ukiandika Grace Dancer utaniona. Ya, tuende TikTok nipo. Ukienda TikTok utanipata. Ya, sehemu nyingine Instagram nipo. Lakini zaidi sana tuende TikTok. Nimesikia mambo kwenye mashabiki zetu.
Kweli
Utakuta wanatutofautisha. Acha niwaambie kitu.
kabisa.
Utakuta Baba Bakara kweli hana TikTok. Japokuwa ana, lakini yani haitembelei sana, afocus sana kwenye TikTok. Ukiangalia Afande Piano huyo Alaska ana TikTok, lakini ni watu ambao wanatamaa, wanataka wa trendi na vitu ambavyo visivyo, yani havipashwi kuwa, yani ukiona hivi yani hauamini. Utakuta yeye anapiga sijui M4, M8, watu milioni 8 wamemuona yeye. TikTok ni ya baba yake, ya mama yake. Mtu anatengeneza hicho kitu tu. Alafu anawaambia, msubirie. Msubiri masaa fulani saa 12 mtaona M4 pale M2, msubiri sasa. Mimi ndo Afande Piano. Baadaye hizo M unaziona. Kwa hiyo ni watu ambao wanaenda sehemu wana boost, wanaambiliwa ikifika saa fulani utapiga views fulani. Kwa hiyo tayari anataka mashabiki zake kwa sababu ya hicho kitu. Utakuta mtu alikuwa na K8 za followers, anapanda kwenye K90, K100, K200. Wewe ni nani? Ni vya baba yako mzee? Oh, mambo kama hayo mimi siyatakagi. Utakuta mtu analinganisha Grace Dancer na wewe wai kuboost, tukue tunawalinganisha, tunachukua wewe na huyu tuangalie nani mkubwa. Sasa mambo kama hayo mimi sipo.
Nafanya kitu real. Kama niko na K2, K3, K5, watu wanizoee hivyo hivyo. Zikipanda zinapanda taratibu tu.
Kabisa.
Mambo ya hivyo, mambo ya TikTok ya kuboost huko mbele, account yako ikifikia kwenye nani ya kulipa, kwa hiyo inakukosti sana. Ya, kama ni hivyo basi aende YouTube ana K2, apige mpaka K10, haiwezekani. Yaani pale ni yeye na Insta tu. Kwa hiyo hicho kitu nitaka ni watoto tofauti kwenye mashabiki zetu. So eti namdisi yeye na nampatia brand, so hivyo. Nitaka hicho kitu nikiweke tu wazi. Kwa hiyo sasa hivi kuna mashabiki wanapiga yani followers nyingi, views nyingi kuzidi hata wasanii wa hapa kambini.
Kweli kabisa.
Sitaki kuwataja. Kwa hiyo inabidi ni kufocus. Kwa hiyo mimi nina TikTok. Ukitaka sijui kunipata rahisi sana, sijui nikufanyie promotion challenge, tutafanya. Lakini watu wanasubiri Graz Dancer naye sijui akitoka, sijui hivi na hivi, so hivyo. Mtu ngali naye hapa muone wa samani. So mtu akishakuwa sijui ameenda Dar es Salaam, ameenda Kongo, amefanya show na fulani, afu ndio kwa unamwangalia eti yule mtu sijui acha sasa nimtafute kwa kuwa amekuwa na brand sijui hivi na hivi. Amna, hata wewe hapo na brand nyingi kuzidi hata wasanii wengi. Asante sana bwana. Kwa hiyo niseme tu mashabiki zangu nahisi wamenielewa kwa hicho kitu kidogo ambacho nimekiongea hapo.
Kama hivyo.
Pia watu wa Bimamba, wale mafans wa Bimamba TV, hicho kitu walitaka wakielewe na hisi leo wamekielewa. Kwa hiyo siku nyingine sijui kama kuna swali, na kama kuna swali basi comment hapo chini tuone maoni yenu na tuone swali zenu.
Kama hivyo si.
Yeah.
Okay, ebana wanamuita Graz One, Graz Dancer, Graz Dancer, Graz Dancer. Ebana unaweza kumuita Askashi utakuja kosea. Ebana, hii hapa ni Bimamba TV, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment and share kuweza kupata all favorite update, fanya kutani all notification ili kuwa kwanza ama kuwa the first view wa mavideo zetu ama matukio yetu on YouTube. Nitage Kevo Mr Content on this one, one of the best shooter behind the camera. Na tukutane for the next time. Ciao.